ITV ilifika kanisani hapo na kukuta jeshi la polisi likiendelea kuchukua ushahidi mbalimbali kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa tukio hilo, huku kukiwa na michirizi ya damu katika eneo hilo inayodaiwa kuwa ni ya mlinzi wa kanisa aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Msaidizi wa askofu wa jimbo la Iringa ambaye pia ni paroko wa parokia ya Isimani, Padri Alois Mdemu, na sista aliyekuwa wa kwanza kugundua uhalifu huo, Sister Rose Mgata, walipoulizwa kuhusiana na tukio hilo walikuwa na haya ya kusema.
Baada ya tukio hili tukaanza sasa kufuatilia mlango toka mlango wa kwanza wa kuingia kwenye kanisa kuu, kwenye sakrastia, na kuona vitu vingi vimetupwa tupwa chini, vitu vingi, na hatuwezi kusema ni kitu gani hasa kimechukuliwa, lakini vimetupwa tupwa vitu vingi chini.
Saa 12 kasoro dakika 20 nimekuja kwa ajili ya kufungua milango ya kanisa. Kabla sijafika penye mlango, kwa mbali nikamwona mlinzi amekaa kwenye kiti ameinama kichwa. Uso wake hauonekani, umefunikwa na kofia. Lakini damu zimetiririka mpaka ardhini, zimeshuka juu ya ngazi mpaka chini. Nikajua kwamba mlinzi wamemuua.
Muuguzi mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Iringa Bi Rustika Tung'ombe amethibitisha kupokelewa kwa majeruhi huyo hospitalini hapo ambapo anaendelea na matibabu huku hali yake ikiwa bado mbaya, akiwa bado amepoteza fahamu.
Na majeruhi huyo kwa jina anaitwa Batrumeo Nzigilwa, ana umri wa miaka 64, anatokea Kihesa huko sehemu za Semtema. Anafanya kazi ya ulinzi katika kanisa la Roman Catholic Kihesa. Kwa hiyo majeruhi huyo yuko wodi namba 9 sasa hivi anaendelea kupata matibabu.
Kwa mujibu wa msaidizi wa askofu wa jimbo Katoliki la Iringa, vitu vilivyoibiwa havijaweza kutambuliwa kwa haraka, lakini katika ofisi ya katekista wa kanisa hilo pamegundulika wizi wa fedha ambazo ni zaidi ya shilingi 500,000. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, mimi ni Silvanus Kigomba wa ITV.